Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kwa mara nyingine tena tumekutana pia kuweza kuhabarisha yale yanayoendelea pia ikiwemo katika social networks, I mean mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha tu una subscribe, una share, una like na comment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zote ambazo pia tunazi update kupitia Majanta Online TV. Bwana, kulikuwa na taarifa kubwa kwelikweli ambayo pia ilikuwa ikigonga vichwa vya habari kwelikweli kimhusisha nyota wa raia mwenye asili ya Kikongo kule, na mzungumzia Cesar Manzoki ambaye yeye alikuwa anakipiga katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda pale. Sasa jamaa alisemekana kwamba yuko Dar es Salaam kuweza kumalizana na klabu mpya ambayo ni Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mambo yakawa bado ni magumu, na taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba Manzoki akaelekea kule nchini China, moja kati ya timu pia ameenda kwa ajili pia kuweza kumcheki pia katika moja kati ya timu, na kutokea katika klabu ya Simba Sports Club, afisa habari wa kikosi hicho ameweza kufunguka kwamba mbinu na michakato yote ya kumfuatilia Cesar Manzoki imegonga mwamba, na kama watapata nafasi pia kuweza kumfuata basi kila kitu kitakuwa poa kabisa, na kwa sasa yuko kule nchini China. Lakini pia ndani ya klabu hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea chini chini kwelikweli yakimhusisha nyota huyu raia wa Kenya ambaye ni Joash Onyango, wengi wakimuita Babu, kwamba maisha ya kikosini hapo afurahi nayo, kwa hiyo anaomba pia kuweza kuondoka. Sasa taarifa ambazo pia zipo ni kwamba Simba Sports Club tunafahamu pia wameondoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Sudani ambako watacheza timu mbili za kirafiki katika michezo ya kimataifa ya kirafiki. Ya kwanza akicheza na Asante Kotoko siku ya Jumapili na mchezo mwingine wakicheza dhidi ya Al Hilal, na mambo yamekuwa ni mengi pia kama ilivyokuwa kawaida. Sasa mchezaji huyo Joash Onyango yeye ametia mgomo kuweza kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ili hali akihitaji tu kuweza kufahamu hatima yake na kubwa akihitaji kuweza kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na akiweka masharti yake klabuni hapo kwamba wakihitaji aweze kubaki basi wahakikishe tu anapewa nafasi kubwa katika kikosi cha kwanza. Bwana, hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo Majanta Online TV tunakusogezea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.